Na tabaka la Waluhya huandaa tamaduni spesheli ya tohara kwa vijana wa rika mwezi wa 8. Na kabla ya msimu huo kufika kirasmi, ni kwamba kuna sherehe ambazo hufanywa kabla ya tohara. Kutakasa visu ni mojawapo ya sherehe hizo. Mpiga picha wetu Jesse Chenge amefika kule kutathmini usalama wa mishemishe hizo katika kijiji cha Sirare, eneo bunge la Kabuchai, na kutuandalia taarifa ifuatayo iliyosomwa na mhariri wetu Frederick Mwitiriri.
Katikati mwa kijiji cha Sirare, eneo bunge la Kabuchai, makao makuu ya uhamasishaji wa tohara katika kaunti ya Bungoma. Ni miaka miwili tangu sherehe hii kufanyika, ya mwisho ikiwa ni mwaka 2022. Leo sherehe yenye kuvutia inafanyika ya kuvipanga upya visu inaanza. Desturi hii ni ya zamani ijulikanayo kama Chingembe.
Inaitwa Lukembe kwa sababu Lukembe inatengeneza mtu, waonyeshingi mtu wakati ingi nyama, wafanyie chochote.
Kabla ya visu hivi vya heshima vyenye jina la Chingembe kuhifadhiwa kwa ustadi, lazima vipitie mchakato wa kina unaoheshimu tamaduni za zamani. Kwa umakini mkubwa, visu hivyo hupangwa kulingana na mwendo wa jua linapozama, kuashiria kile wanasema ni uhusiano wa ulimwengu wa kiroho. Na kisha
Embalu yefwe,
kuku mweupe huchaguliwa, dhabihu yake ikiashiria baraka zinazotolewa kwa visu hivi vitakatifu.
Mufumo Temuruteka.
Sinino wa Mukolongolo, mwenyekiti mwenye heshima ya uhamasishaji wa tohara katika kaunti ya Bungoma, anaelezea kuwa uchunguzi wa matumbo ya kuku una umuhimu mkubwa.
Hiyo kuku inaonyesha mwendo wetu itakuwa safi, na hiyo damu yenye tulimwakia kwa Chingembe inaonyesha vile tutaenda kumwaka damu ya watoto. Hiyo sasa, wakati huu vile tumetoa, ukiwa na mwanamke huwezi lala na mwanamke.
Sasa sisi wenyewe tumeona watoto wataenda kutahiri kwa njia mzuri, hatuna maneno nyingi na hatuna maneno ambaye inaweza kutuletea shida.
Katika kipindi hiki cha kipekee, wahamasishaji wa tohara wanazingatia kiapo cha utakatifu, kujiepusha kwa muda na shughuli za kimwili. Pia wanakatazwa kushiriki katika kuchinja ng'ombe, kuchimba makaburi au hata kuhudhuria mazishi. Ni wakati wa ibada ya kiroho na kujitolea kwa wajibu wao kwa utakatifu.
Mimi tangu nianza kazi hii sijanuako ng'ombe, sijachimba kaburi, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mtu mwenye unampa watu mawaidha. Kama una kichwa moja huwezi kuwa mtairishaji. Hiyo ndio sheria ya watairishaji, vile nimekaa kutoka kwa Wakorongoro, hiyo ndio tabia yetu.
Mazoea ya tohara katika jamii ya Bukusu yana kumbukumbu nyakati za miaka 1800 ambapo kila muongo unaleta kikundi kipya cha wahamasishaji. Kutoka kikundi cha kwanza kiitwacho Wanyange kilichofanya safari hii kati ya mwaka 1848 na 1858 hadi mizunguko inayofuata ya Wamaina, Wachuma, Wasawa, Wakolongolo, Wakikwameti na hatimaye Wakananachi wa leo ambao walianza tohara yao mwaka 1946. Na hivyo ndivyo mwaka wa tohara wa 2024 unaanza, huku sura mpya ikisubiri kikundi hiki cha Wakananachi kikijiandaa kuanza safari yao ya kugundua umuhimu wa ndani wa jamii hii kupitia tohara.
Tulikuwa na workshop yetu ikasema tuone vile vile tutaenda kutairisha Omukananachi ama kama Wakananachi bado wako. Na Omukananachi kama bado anaishi, tutasongesha tutairishe Omukikwameti.
Cleophas Ndege, ambaye ni mtaalamu wa kijiji cha Sirare, amewataka wazazi na wenyeji waendeleze tamaduni zao kuzingatia maadili ya kijamii, huku vijana 2000 wakitarajiwa kupashwa tohara mwezi ujao wa 8.
Ni kuomba tu vijana wakati wa kuimba usiku tuwe na nidhamu mzuri.
Frederick Mwitiriri, NTV.